Unavumilia, unavumilia katika hali zote kwa sababu ya upendo. Wapendo, ukiangalia watu wa zamani walikaa kwa ndoa kwa sababu ya kuvumilia, kwa sababu ya upendo. Wanaweza kuvumilia, lakini siku ya leo sio watu wote wanaweza kuvumilia. Bwana asifiwe sana. Sio watu wote wanaweza vumilia. Watu wengi sasa hivi wanataka vitu ambayo, kuna mtu juzi alikuwa ananiambia, "Pastor, mi nataka kitu inaitwa soft life." Nataka, nilikuwa nauliza sasa, wewe unataka sasa unataka ukae namna gani? Akasema, "Mimi pastor, mimi nataka kitu inaitwa soft life." Watu hawataki vitu ya kung'ang'ana, hawataki mambo ya kuvumilia, hawataki vitu ya kungoja. Watu wanataka vitu rahisi, vitu ya kupatikana kwa urahisi, soft life. Ukipata mtu mwenye anataka vitu ya soft life hawezi vumilia. Haleluya, hawezi vumilia, hawezi vumilia kwa sababu yeye ni mtu wa soft life. That's why unapata siku ya leo unapata wasichana wadogo wameolewa na wazee. Unapata mzee yani mpaka ukiangalia unasema sasa, si huyu ni mjukuu wake kweli? Si huyu ni mjukuu wake? Ukiuliza ule dada, kwa nini umependa huyu mzee? Anasema mi nataka soft life. I want soft life. Hivi hawa vijana wana kitu? Hawa vijana wana kitu. Vijana mko? Vijana mko? Nyinyi mnataka soft life. Mnataka soft life. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Wapendwa, Biblia inasema kwamba upendo unavumilia. Lazima uvumilie, hata kama utapata kazi, vumilia, utapata kazi. Haleluya. Hata kama ndoa yako mambo imekuwa magumu, vumilia. Haleluya. Mungu wa uzima, moyo wangu wa kutamani, hata kama mambo ni magumu, najua unaweza. Mungu wa uzima, moyo wangu wa kutamani, hata kama mambo ni magumu, najua una oh, Mungu wa uzima, Mungu wa uzima, moyo wangu wa kutamani, hata kama mambo ni magumu, najua unaweza. Wapendwa, hata kama mambo ni magumu, Mungu anaweza. Haleluya. Number two, love is kind. Upendo. Kind or meekness, yani mtu ambaye ako na unyenyekevu, ananyenyekea. Wapendwa, ukifanya research siku ya leo, most of the people today wanapenda single life. Bwana asifiwe sana. Watu wanataka wakuwe single. Kwa nini watu wanataka single life? Because most people today they don't want to submit. Bwana asifiwe sana. They don't want to submit. Mtu anataka akiamka asubuhi anafanya shughuli zake, anaenda venye anataka, hawezi, hakuna mtu anauliza maswali.